الحمد لله الذي جل علاه ما لنا رب سواه، كل من حاز رضاه وحاز في العمر الأرب. ربنا الله الكريم دائم حي قديم، أبدع الكون العظيم مودعا فيه العجب، مودعا فيه الدليل أنه الله الجليل. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. أيها الإخوة في الإيمان، وأيها حراس العقيدة الإسلامية، في هذه المنبر المبارك وفي هذه المسجد الشريفة وفي هذه اليوم المبارك، يوم الذي خلق فيها سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام، ويوم الذي ستقوم فيها القيامة. أول حاجة أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفاه ومن شكره زاد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani tunamuomba azipeleke kwa masahaba zake na wale wote waliotamka kalimatu tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, napenda kutumia nafasi hii adhimu na maridhawa katika membari hii takatifu na katika msikiti huu wenye baraka ndani ya siku hii ya leo, siku ambayo aliyeumbwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, lakini pia ndiyo siku ambayo kitakacho simama kiyama. Napenda kuihusia kwanza nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kunako kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani tunatambua yeyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamuokoa, na yeyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ndiye ambaye atakayemtosheleza katika mahitaji yake, na yeyote atakayemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Pale ambapo palipopungua. Ama binisbati khutbatna alyawm, ama katika upande wa hutuba yetu ya leo, saufa natahaddasu an usuli tarbiyati tifl fi lislam, tutazungumzia misingi ya malezi ya mtoto kupitia mtazamo wa dini yetu ya Kiislamu. Limadha hadha almawdu'? Kwa nini tunayazungumzia haya leo hii? Tunayazungumzia haya kwa sababu tunaamini kwamba mtoto ndiye sehemu ya viumbe katika ulimwengu ambao tulionao sasa, ambaye amekuwa ni mwathirika mkubwa wa masala ya vitendo vya ukatili wa kijinsia, vitendo ambavyo vinatokana na mambo ya uliwati, kuingiliwa kinyume na maumbile, vinatokana na kutopewa matunzo muhimu na haki zake za msingi kutoka kwa wazazi wake, lakini pia kutoka kwa watu wa familia, na wakati mwingine hata kutoka kwenye jamii ambayo inayomzunguka mtoto huyo, kiasi kwamba imekuwa inakithiri wakati mwingine kuwakosa watoto hao katika njia ya mauaji kutokana na kutelekezwa na wazazi wao bila kuwa na uangalizi wa kutosha ndani ya familia zao, lakini pia hata jamii inayomzunguka mtoto huyo kuto kumjali na kuto kumwangalia, jambo ambalo sasa linapelekea kukatisha ndoto za watoto walio wengi, hatimaye sehemu kubwa ya watoto ambao tunaowazaa wamekuwa wakiangukia katika kuwa ni watoto wa mitaani, watoto ambao ndio wanaokuja kugeuka na kuwa vibaka, aidha majambazi, aidha waathirika wakubwa wa madawa ya kulevya au waathirika wakubwa wa majanga ya ukatili wa kijinsia. Na hata wakati mwingine wanakuwa wanatumiwa vibaya katika vitendo vya wizi na mmomonyoko wa maadili ndani ya jamii yetu. Lakini lazima tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo namudhaj ya maelekezo.
Eleza ili mwisho wa siku tutengeneze kizazi ambacho ni chema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'ani kwamba huwa alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anazungumzia marhala kuu tatu au steji kuu tatu za mwanadamu. Steji ya kwanza hiya almarhalatu tufula, ni marhala ya utoto ambayo sisi wote tumepitia katika marhala hiyo. Na marhala ya pili hiya marhalatu shabab, ni marhala ya ujana ambayo wako ambao waliopitia marhala hiyo ya ujana na wako wale ambao watakaokuja katika marhala hiyo ya ujana, na wako wale ambao tayari wamekwisha ingia na wanaendelea kuishi katika steji hiyo ya ujana. Na marhala ya tatu hiya almarhalatu shaykhukha, ni marhala ya mtu kuwa mzee. Tayari miongoni mwetu wako katika marhala hiyo, lakini na wale ambao ni vijana na wenyewe watakuja katika marhala hiyo, kama ambavyo pia hawa ambao leo ni watoto na wenyewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuja katika marhala hiyo. Sasa marhalati tufula, hii marhala ya